Tu kando yako nikaona ukigaagaa, nikaona ukigaagaa. Kwa upendo wangu mimi nikaamua nikuoshe. Kwa upendo wangu mimi ulikuwa uchi, nikaamua nikuvike nguo. Kwa upendo wangu mimi Mungu nikaamue nikutakase, nikupambe. Ukiendelea mbele, anaonyesha mambo mengi aliyofanyia Israeli, akampamba, akampa chakula, kila kitu akampa, naye akazidi kuzaliana na kuongezeka maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa upendo tu, ni kwa upendo tu. Hasa kumbe Mungu anaweza akamkomboa mtu au akabadilisha historia ya mtu. Tunatazama kwamba hiyo ilikuwa ni historia ya Israeli, ilikuwa ni historia ya Israeli, jinsi gani alivyozaliwa na jinsi gani Mungu alivyoamua kuwabadilisha, jinsi gani walivyozaliwa au asili yao ilikuwaje na jinsi gani Mungu alivyoamua kuwabadilisha. Kuna watu leo hii wapo mahali hapa walikutwa tu, yani ni kwa bahati tu au ni kwa upendo wa Mungu tu wewe uliokoka. Huenda ulikuwa mahali fulani, wala haukuwa na shida wala haukuwa na tabu yoyote ile, lakini ukajikuta tu mtumishi anakwambia Yesu ni Bwana, okoka leo. Ukaamua nawe roho yako haikusita, ikaamua tu kusema ngoja na mimi niokoke niende huko, wenyewe wanaenda kufanya nini na mimi niende. Wengine waliokoka namna hiyo, lakini wengine waliokoka kwa sababu walikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa Mungu tu ambao ulifanya Israeli, si kwamba ilipendeza sana katika mataifa yote. Mataifa yapo mengi ulimwenguni, lakini Mungu kwa wakati ule aliamua kuchagua taifa moja tu, tena dogo sana, na kusema hasa ulikuwa uchi, nikuvishe nguo. Damu yako iliyokuwa ikiachwa mwilini mwako sasa nakusafisha na nakupeleka Kanaani ukaishi nchi ile ambayo nilikuambia wewe. Na akatengeneza agano pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza agano pamoja na Israeli. Hata wewe mahali pale ulipookoka tu, haijalishi uliokoka ni kwa aina gani, uliokoka labda kwa magonjwa au uliokoka kwa kupenda tu, Mungu alifanya agano na wewe, na agano lake litazidi kuimarika ukiwa unamtumainia yeye. Lakini licha ya kuwa na historia fulani fulani, tuangalie kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 21, au unaweza ukaanzia nyuma kidogo. Mathayo 9 mstari wa 21. Mathayo 9 mstari wa 21 asema, Mathayo 9 mstari wa 21 asema, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Turudi nyuma kidogo, mstari wa 20. Natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Hapa ni Yesu alikuwa akitembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu katika pitapita zake kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa akiumwa miaka 12. Hasa tujifunze kwamba tumejifunza kwamba Israeli yeye alikombolewa kwa upendo tu. Mungu alipenda tu kumkomboa, si kwamba labda alipendeza sana, ni upendo tu wa Mungu aliamua kumkomboa. Lakini kuna wengine wanakombolewa ni kwa imani tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanakombolewa ni kwa imani tu. Hasa mwanamke mmoja alikuwa yeye anatokwa damu miaka 12. Hiyo ni historia yake. Manake yeye historia yake ilikuwa ni kutokwa damu miaka yote 12, ilikuwa ni kutokwa damu. Hiyo ni historia ya mtu huyu. Lakini sasa Yesu alipopita, hasa yeye aliponywaje au alitakasikaje au alikombolewaje?
Ni kwa imani, kwa sababu yeye alisema moyoni mwake alipomwona Yesu, na kwa sababu alikuwa akisikia matendo yake makuu, kwa sababu alikuwa anajua Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu alikuwa anajua Yesu ameshuhudiwa kwa kiasi gani, akasema hivi, kwa sababu huyu mtu anakuja mahali hapa, basi kwa namna yote ile. Na kulikuwa na umati wa watu wengi, kulikuwa na umati wa watu wengi sana, hata kiasi kwamba pa kupita hamna, lakini yeye aling'ang'ana akapita. Akasema moyoni mwake, huyu mtu ambaye anaitwa Yesu, nikigusa tu pindo lake au nikigusa tu lile vazi alilovaa.